Kuwekwa huru, kuwekwa huru. Kwa kuwa wakati mwingine tulishazungumza sana habari za kuwekwa huru, hebu sasa tuiongeze. Kuwekwa huru, misingi ya kuwekwa huru inafanana na misingi ya kuongezeka zaidi. Huwezi kuongezeka zaidi kama hauko huru. Kwa hiyo unapokuwa huru, ni uhuru ndio utakaokupa nafasi ya kuongezeka zaidi. Kwa hiyo asubuhi hii tutizame kuwekwa huru kama misingi ya kuongezeka zaidi, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 2024. Yesu amehudumu katika kanda ya Galilaya na amehudumu upande mmoja wa ziwa Galilaya. Na katika huduma yake amefanya mambo mengi, ameponya watu wengi. Tizama sura ya 8 kwa muda wako, tangu mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Mistari ya kwanza mpaka mstari wa 40, moja ya huduma alizozifanya Yesu ni pamoja na kuponya, ni pamoja na kufundisha, lakini ni pamoja na kutembelewa na wazazi wake, kutembelewa na mama yake na ndugu zake, na watu wanaowahubiria wanapomwambia Yesu, yuko mama yako, wako wadogo zako pale nje wanakuulizia. Yesu anasema hawa wanaonisikiliza ndiyo mama zangu na ndiyo wadogo zangu, na anaendelea kuwahubiria. Baadaye, baada tu ya pale, anasema ghafla, tuvukeni, twende, tuingieni kwenye chombo, tuvuke twende ng'ambo. Ng'ambo nyingine ya Galilaya ni eneo maarufu kama eneo la Wagerasi. Na mara Yesu anapokwenda ng'ambo ya Wagerasi, anamkutana na Mgerasi ambaye amepagawa na pepo kwa muda mrefu. Hakuna mtu anayeweza kumhudumia, hakuna mtu anayeweza kumshika, hakuna mtu anayeweza kumsaidia, na Yesu anamponya. Na mara Yesu anapomponya, anawaambia wanafunzi wake, turudini tena kwenye chombo, twende ng'ambo ile tulikotoka majuzi. Ndipo wanarudi ng'ambo ya pili. Kwa hiyo habari yetu ya mstari wa 40 mpaka mstari wa 56 inahusu baada ya Yesu kuja mara ya pili. Na ndio maana Luka anasema basi Yesu aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nao siku mbili tatu zilizopita, amekwenda ng'ambo nyingine ya Ugerasi kuvuka bahari ama ziwa, vyovyote tutakavyoita, na sasa anaporejea mara ya pili, mkutano wanamfurahia, wanamshangilia. Na waliokuwa naye siku zilizopita wameendelea kuweka kambi pale wakimsubiria. Awamu hii tunaambiwa matukio mawili muhimu. Tukio la kwanza, anapofika tu, wanapomkaribisha, anakuja mkuu mmoja, kiongozi mmoja wa sinagogi. Anapokuja kiongozi wa sinagogi anaitwa Yairo, anamwambia Yesu, binti yangu wa miaka 12 na ni binti yangu pekee ameugua, na ugonjwa ule ni ugonjwa mahututi, ni ugonjwa ambao unakaribia kutoka kwenye wodi za kawaida kwenda kwenye ile wodi maalum ambayo. Na anapokuja kwa Yesu, kumbuka Yairo ni kiongozi mkubwa wa sinagogi. Anapokuja kwa Yesu anapiga magoti kumwambia, tafadhali naomba twende wote nyumbani ukaweke mkono kwa binti yangu apone. Ni binti pekee niliye naye, ni mmoja tu, tena umri wake ni mdogo, ni miaka 12 pekee. Yesu anamwambia ndiyo, twende. Anapopiga hatua chache, na huku makutano akiendelea kumsonga, maana anawafundisha, anakuja mwanamke. Mwanamke yule mahali alipokuwa amedhamiria kwamba nikienda kugusa nguo yake, nikienda kugusa upindo wa vazi lake nitapona. Mwanamke yule anaugua nini? Luka anasema amekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa miaka 12 mfululizo. 12. Tena kumbuka, binti anayetaka kuponywa ambaye baba yake amemjia na miaka 12, na mama huyu ambaye naye anaugua na miaka kumi na ameugua kwa miaka 12, na wote ni akina mama. Yesu anapoendelea na huduma, anaendelea kwenda taratibu kwa Yairo, mara anaona nguvu katika mwili wake zinampungua, nguvu za uponyaji. Anawauliza, ni nani amenigusa? Maana anaona nguvu zimepungua. Watu wengine wanamwambia sio mimi, sio mimi, sio mimi. Na anakuja Petro anamwambia Yesu, hawa watu wengi namna hii, unadhani sisi tunaweza kusema kweli nani amekugusa? Ndipo Yesu anasema, ninaona kuna nguvu imenitoka ya uponyaji, lazima kuna mtu amenigusa, na mtu yule lazima alikusudia kuponywa, na kwa vyovyote ameshapokea. Ndipo mwanamke yule akaona haiwezi kusitirika.